Sababu zilizokuwa nje ya uwezo wa shirika la wambea Tanzania Shirawadu leo wote hawapo. Mra Shirawadu, Shirawadu, nawaona mra mko wapi? Mra mmesema, mra mmekimbia. Yaani mmeacha sisi watu wanatawala. Sasa kutokana na hali kama hiyo, ndio maana uongozi wa Clouds FM ukaona kwamba leo haitakuwa busara sana kama pakaenda MTV hivi. Kutokana na hali hiyo basi nimeitwa mimi mwanajeshi mstaafu, naitwa Major General Chacha Mwita Nke Kyaro Mrako, kwa nguvu na muda unaweza ukaniita Garimunda, lakini kwa jina langu la mjini wengi wananifahamu kwa kuniita Chuma Chakavu. Kwa muda huu leo nitawapa mawili matatu tu ambayo tuko nao, na ninasisitiza tena kwamba leo hakutakuwa na ubuyu, leo kutakuwa kuna ukwaju. Lakini mura kama ilivyo kawaida, mura wanaotupaga support mura ya nguvu kabisa, maana tunao Vodacom Tanzania, ambao Vodacom kwa sasa mura kwenye www.vodacom.co.tz mura mkwaju investors relation. Ndio mura forever ya leo katika U-Heard ambayo tuko nayo hapa. Bamura mabana, leo mimi mura nitawapumzisha sijui wakina Hamura hapa na wengine wote leo mura tunawagongea simu tu viongozi. Mura tunatandika simu tu kwa viongozi, kwa sababu mimi siwezi kumtandikia simu kijana mdogo tu, mura tunatandika simu kwa viongozi kwa sababu wenye shirika lao mura wamekwenda mitini, wamekimbia. Na story kubwa mura wewe unaijua mura, ulikuwa wengine wamecomment kwenye mitandao, kila mmoja amezungumza la kwake kwenye mtandao, kila mmoja amesema tu kwa jinsi ambavyo anavyojua mura uongozi leo wa Clouds Media ukatolea tamko. Na mimi Major General Chacha Mwita Kyaro mstaafu. Mara nao viongozi mara katika hili hawakuwa nyuma, nao pia walikuwa na yakao ya kuzungumza. Tunaye mheshimiwa waziri wa habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Mara alikuja kutupa pole hapa mjengoni kabla mimi sijakabidhiwa majukumu haya kimsingi. Mara Nape.
Nadhani sina haja ya kurudia kueleza kilichotokea. Tumekuja la kwanza kama serikali kutoa pole kwa kilichotokea, kwa sababu limetokea jambo hapa ambalo limetushitua wengi na nadhani limeishtua dunia, kwa sababu halijawahi kutokea katika historia ya uhuru wa nchi yetu. Ni jambo kubwa, ni jambo linaweka doa kwenye nchi yetu, ni jambo linaweka doa kwenye uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu.
Pamra bana kwa Sigawe.
Serikali kwa nguvu kubwa tunalaani jambo hili kwa sababu halifai na wala halipaswi kutokea kwenye nchi ambayo imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa juu ya uhuru wa vyombo vya habari, kwenye nchi ambayo katiba yake, sheria zake zinataka uhuru wa vyombo vya habari ulindwe, na kwenye nchi ambayo imekuwa na historia ya kuheshimika na kutukuka duniani ya kutoa uhuru kwa vyombo vya habari. Hichi kilichofanyika ni kunajisi uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yetu.
Mra huyu alikuwa wa kwanza leo hii kutuelezea kile ambacho yeye yuko nacho, lakini tukaenda mbali kwa sababu leo nikasema kwamba mimi leo sifichi sura, hapana kuficha sura, lakini pia sipigi simu, tatafuta tu face to face. Nikakumbana na mzee wangu ambaye pia alifika hapa asubuhi na mapema leo kuja kutupatia pole. Huyu ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni mra ITV, lakini pia ni kiongozi mkubwa katika MOAT. Mra alikuwa na kwake mra kusema kutokana na hili swala, tukasema kwamba ukwaju mra tukufikishie kama ulivyo.
Lakini kinachonipa shida ni najiuliza swali moja tu. Kilichotokea kimeaibisha nchi na kimechafua jina la rais wetu, na swali ni kwamba huyo akifika Mtanzania akaweza kufanya hivyo, hicho kiburi anatoa wapi?
Umesema?
Hicho kiburi anatoa wapi?
Sasa mara kutokana na hilo, kwa sababu vijana wengi wa Dar es Salaam kama vile tulivyosema tu mra wanasema tu mra hatushindwi, hatushindwi. Mpo wapi mra? Tokezeni kutoka mafichoni. Mra wamekimbia. Vijana hao kwa kushirikiana na si wengine wastaafu mra na uongozi wa Clouds Media, tutawapeleka kwanza mgambo hata miezi mitatu wakahenye. Na baada ya hapo tutaanzisha utaratibu maalum warau wa kwenda kuripoti kwa baadhi ya mataifa. Tutawapeleka nani? Soudy Brown kwa utaratibu na ruhusa kutangaza utaratibu sasa. Atapelekwa kuna kuripoti matukio yanayotokea kule Irani, atuletee ubuyu kutokea Irani. Lakini nani tu nani kijana yule Kwisa, kwa sababu tu ile naye kule tutamsogeza kwa hata pale Iraq, tutamweka pale Baghdad, tutamfuria kitengo kimoja pale cha Shirawadu, watakuwa kiripoti kutoka kwa pata experience kidogo. So mbona kuja kidogo tu hapo watu wanakimbia mkimbia mkakimbia, mra takibao mra hujapigwa mra. Unaruka kitu gani mra? Mra kwa leo ubuyu nilikuwa sina, mra nilikuwa na ukwaju. Nikushukuru tu kwa kuendelea kuisikiliza radio ya watu mra. Kesho pia nao ni siku mra, nikikutandikia simu kama una story mra dharau spendi mra kidogo, mtaratibu wangu na tofauti. Kutandikia story mra nyosha maelezo. Kama ulikuwa unampachika mtu mimba mra, tukuuliza mtoto ni wa kwako, inabidi unyoshe maelezo. Kama ulishai kukutana naye hata ulije kukutana naye, lakini mambo kwanza kuzungushana zungushana mra sui nani, hapana. Kariri namba yangu ya simu mra, kutoka sasa ukisikia Major General Chacha Mwita Kyaro na kupigia simu kutoka Shirawadu, basi mra unanyosha nini? Nyosha maelezo mra. Shirawadu, Shirawadu.
Nawaona, nawaona.
Hapa mrabana mko wapi?
Hatushindi.
You heard?